Dhidi ya Berkane, mechi ya marudiano, na taarifa zilizopo ni kwamba RS Berkane watawasili hapa, watafika Zanzibar tarehe 22.
Ndio. Mm. Mm. Tarehe 22 mapema kabisa, siku mbili kabla
Tarehe 22 watakuwepo tarehe 22 kwa ndege ya kukodi ya direct kutoka Berkane mpaka Zanzibar.
mpaka Zanzibar.
Watafika pale na tayari kuna watu ambao wameshatangulia tangu jana usiku wamefika pale Zanzibar.
Mm. Mm.
Wanaenda kusubiria sasa msafara wa timu.
Booking kila kitu ashafanya, hoteli.
Yes, kila kitu walishafanya.
Mm.
Ile siku wakati taarifa inaanza kusambaa kwamba mechi itapigwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex, tayari wao walishafanya booking ya hoteli jana yake.
Yeah.
Yaani ile siku ambayo tulimwona mjumbe
Ah. Mm.
wa bodi ya kurugenzi ya Simba, mzee Crescentius Magori, wakati tunamuona anaenda pale uwanja wa Taifa kukagua na kupiga picha kadhaa na kutuma ujumbe kafu kule, wao jana yake wamefanya booking na katika vitu ambavyo
Mm. Mm. Yeah. Wao walishafanya booking. Yaani swali Salumu, swali linakuja, ina maana wao taarifa hizi zinawafikia mapema kuliko wao Simba, au Simba ilikuwa ni kiburi tu cha kwamba kuamini kwamba mchezo huu walikuwa wanafahamu kwamba tayari rasmi unapigwa katika viwanja vya Amani, pengine ilikuwa ni
Hapana, unajua iko hivi, wale wakaguzi wale wengi katika wakaguzi wa viwanja hivi vya CAF wengi wanatoka kwenye nchi ya Morocco.
Mm. Mm. Ndio, ndio,
Kwa hiyo zile taarifa zote wanakuwa wanajua, na unajua hii ni vita baina ya Tanzania na Morocco. Hii ni vita baina ya Tanzania na Morocco.
okay.
Kwa hiyo wale lazima wawape taarifa kwanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo CAF walikuwa wanajua, na kwenye website yao ya CAF wameandika kabisa kwamba mchezo venue ni wapi na muda ni muda gani.
Mm.
Unajua ile sasa ndo kitu ambacho Berkane walikuwa wanakijua, na Simba pia wakawa wakafahamishwa, lakini hawakutaka kusema mapema kwa sababu walikuwa bado wanataka wa concentrate na mchezo uliopita ambao walikuwa, na unakumbuka Simba tayari walikuwa kule Morocco.
Mm. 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 Mm.
Wakati hayo yote yanafanyika, Simba wako Morocco.
Simba Morocco.
Kwa hiyo Simba hawakutaka kutoka mchezoni, wakastiki kwenye, wakafocus kwenye mchezo, lakini bahati mbaya matokeo yakuwa upande wao.
Mm.
Lakini wale jamaa tayari walishafanya booking ya vyumba, booking ya hoteli toka mapema kabisa, yani
Mm. Mm. Ni hatari kweli kweli.
siku nyingi.
Mm.
Na jana kuna baadhi ya watu ambao tayari wametumwa kwenda pale, wameshatangulia, na uzuri wale wanatoka moja kwa moja na ndege moja kwa moja wanashukia Zanzibar pale, ndege ya direct wanakwenda pale.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo watafika tarehe 22, watakuwepo tarehe 22 hiyo, 23, 24 watakuwepo siku ya mchezo pia tarehe 25.
Mm.
Na hii ni tofauti kidogo, uone kwamba huu mchezo ni mkubwa na unatazamwa kwa ukubwa kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba Berkane wao kwenye mchezo wao wa marejeano dhidi ya Constantine walienda siku mbili kabla ya mchezo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana walienda leo, kesho mazoezi ya mwisho na press conference, kesho kutwa mechi.
Mm. Ni kweli. Mm.
Walienda siku ya Ijumaa, Jumamosi press, Jumapili ilikuwa ndo mchezo unapigwa.
Mm. Ndo mchezo.
Lakini safari hii wanakuja tarehe 22, 23 wapo, 24 wapo, 25 siku ya mchezo.
Mm. Mm. Hii fainali
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo wameuchukulia kwa uzito wa mchezo huo.
matokeo pia yanawezekana yamewapa pressure kubwa.
Yes, inawezekana, lakini na kitu kingine ni kwamba wale jamaa wanaamini kwamba zile goli mbili ambazo walishinda katika mchezo wa kwanza ni kama ndogo, kwa sababu walishawahi kufungwa kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya Simba.
Mm. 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 Okay. Ndio.
Kwa hiyo kile ambacho wanataka kwenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba wana cement sasa ule ushindi wao ambao wameupata.
Mm. Mm.
Na kocha wao Moin Chaabani ni mmoja kati ya makocha ambao wanajua sana, ni mmoja kati ya makocha ambao wana mbinu nyingi sana, na ni miongoni mwa makocha ambao yani kwenye swala la makombe hili yani ni vitu vya kawaida kwake.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona ameingia tu pale Berkane tayari ameshawapa kombe la ligi kuu nchini Morocco, kitu ambacho walikuwa hawajawahi kupata.
Mm. Ndio. Ndio.
Na msimu ujao wanaenda CAF Champions League kwa mara ya kwanza kwenye historia yao.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kocha wao ni mtu ambaye anajua kucheza mechi kama hizi, lakini pia ni mtu ambaye tayari ameshajua password ya kucheza finali, mechi za mtoano.
Mm. Mm. Mm.
Amechukua makombe mawili ya CAF Champions League akiwa na Esperance, lakini pia amechukua makombe ya ligi kuu ya Tunisia mara kadhaa, amechukua kombe la ligi kuu nchini Morocco sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo na sasa hivi ameshaifikisha tena timu finali, na unakumbuka Berkane walipoteza mchezo wa finali uliopita, msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni jambo la ajabu wao kuruhusu kupoteza tena fainali nyingine tena miaka miwili mfululizo.
Mm.
Inawezekana, lakini wao wataona kama ni ajabu kwa sababu sio maisha ambayo wameyazoea.
Okay.
Unakumbuka wameingia kwenye fainali 4, wameingia kwenye fainali 5 za michuano hii, wamechukua 2, wamepoteza 2, na fainali zote ambazo wamepoteza ni dhidi ya Zamalek.
Eh. Yeah. Mbili. Mm.
Sasa raundi hii wako na Simba kwenye fainali na tayari wanaongoza bao 2-0.
Okay. Wako na Simba. Mm. Bao mbili.
Simba wana kazi ya kwenda kufanya kwa ajili ya kupindua zile goli 2, na baada ya hapo kwenda kufanyaje?
Mm.
Kwenda kuongeza bao, kitu ambacho Simba wao wenyewe tayari wameshaanza kuingiwa na ubaridi, na unaona taarifa zile ambazo wanazitoa kwamba tumepambana lakini imeshindikana.
Mm. Mm.
Ni kama kuna namna fulani kama ile hali ya kujiamini kwa upande wa Simba imepungua.
Mm. Mm. Imepungua.
Yes, imepungua kwa kiasi fulani. Kwa hiyo sasa Berkane wanaweza kaitumia hiyo kama advantage, lakini pia Simba wanaweza wakaitumia hii kama ni nini?
Mm.
Tunasema kama ni ile mind game.
Mm.
Wanaweza kusema kwamba bwana, kule hatuwezi, kule sio kwetu, kule sio njia yetu ya kushinda, lakini mwisho wa siku wakaitumia hiyo kama mind game, wakaenda kufanya jambo kubwa ambalo likawacha watu wakiwa wanashangaa.
Wakaitumia. Mm. Lakini pia mtazamaji wetu hapa anasema Nehemia Buliba anasema Bilali, ukumbuke Man U tunalo jambo letu japo sio rahisi.
Fainali ya Europa ile, wana fainali ya Europa hao jamaa wanaongea kweli kweli, fainali ya Europa.
Mm.
Unajua mwaka huu bwana ni mwaka wa underdogs, na taarifa ni kwamba juzi hapa bwana
Ndio. Mm. Kabla hujaelekea huko Salumu, Innocent tusimwache Dismas anasema sio haki.
anasemaje?
Amecomment mara tatu message hiyo hiyo. Sio haki kabisa.
Anasema
Sio haki jamani. Hebu kemeeni haya mambo.
Lakini haya mambo bwana, sisi hatuna cha kufanya, yani imeshatokea.
Hatuna cha kufanya.
Na kama unakumbuka pia alizungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alizungumza, alisema kwamba sisi hatuwezi kuwaingilia CAF kwa sababu wao ni serikali na ile ni taasisi ya mpira, si ndivyo?
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mpira unaendeshwa kivyake, una taasisi zake, una wasimamizi wake na una mamlaka zake, si ndivyo?
Mm. Msimamizi wake. Ndio, ndio.
Kwa hiyo serikali haina mamlaka, haina uwezo wa kusema bwana CAF fanyeni hivi.
Mm.
Zaidi tu akisema kwamba wao wanataka CAF wafanye hivi, mwisho wa siku tutaishia kufungiwa kwa sababu itaonekana kwamba serikali sasa inaingia kwenye michezo.
Ndio.
Iliwakumba Zimbabwe, iliwakumba pia Kenya.
Mm. Kenya.
Sasa wale jamaa walishawahi kufungiwa kwa sababu serikali ilionekana inaingilia michezo. Sisi serikali yetu ina kwenye michezo tu ina support kwamba bwana usafiri tunawapa goli la mama, yani vitu kama hivyo vinakuwepo. Lakini kwenye masuala mengine serikali haiwezi kufanya maamuzi yote, bali tunawaachia CAF sasa wenye mpira wao.
Mm.